What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Good morning. It is morning here in Juja, in Vihiga, I mean. Watu wa Juja mlikuwa mmeniingia sana. But ni kawaida ukiwa unafanya kazi mahali sana, hiyo ndio inakuwa kawaida. So we are here in Vihiga. We are on a process of fitting the windows that we made for our client here. I've just come this early before they do plastering now, they do the finishing. I have come to ensure that every window is in its place and everything is in order so that nipate tu client pia apate kuona kazi yake and also just to ensure that everything. Unajua sasa hizi madirisha zilichomwa, tukatoa zile zilikuwa, tumeweka sasa hizi zenye tumechoma juzi. So it's my duty to ensure that everything is placed in its place. Sawa sawa. So the house is here. I may not do a long video, just want to show you what we have done here, the kind of fabrications that we have done. Also to give our client an opportunity to see his house, kwa sababu sasa yeye ako mbali, tukifanya tu blindly na yeye ako mahali anaweza sema, "Isaac, hapa mimi nilikuwa nafikiria hivi, nafikiria hivi." We correct that on these early stages. So let me go around the house, I show you the work that has been done, mpate tu pia kuona, mpate opportunity ya kuona. However, rains, we have had signs of rains here, and unfortunately my team is giving me bad news that maybe I may just talk about it kidogo. When you are using these iron sheets, you look at that roof, iko kinda slanting kidogo, but we always tell fundis, mimi niko na wale mafundi tunafanya nao kazi, kuna vitu zenye lazima ukuwe very keen nazo ukitumia hizi mabati. My team is giving me bad news that we have several places that there is leakage on this house. Leakage ni kawaida, but ikiwa excess, for example uko na more than 4 points ama 5 points, inakuwa challenge. And also I had told my team that tutakuwa tunaweka gypsum kwa hii nyumba very soon. So before we do any gypsum, we always ni heri tuone, to assess leakage iko aje, so that kama ni mahali kidogo tunajua tu venye huwa tunafanya. We have a certain nini yenye tunawekanga, alafu tuna seal kabisa, unapata hizo challenges za leakage ziko minimal. Sawa sawa. Roger, niongelee simu. Ni za leakage zinakuwa zikiwa minimal tunaweza, ni zikiwa mingi then tunaanza kujua tuna advise aje client. Sawa sawa. So let me go around, I just show you outside, maybe I'll go inside niwaonyeshe tu venye kila kitu iko, alafu tujue cha kufanya. Sawa sawa. So come with me niwaonyeshe tu. We have the grills, front grills. Hizi niliwaambia waniwekee hapa. Hapa tutakuwa tunajengea mawe mbili hapo chini, matofali ziko mtaa tayari. We'll be doing the settings and then now when you are coming in this house, the main door is here. Inafunguliwa na hapa, here. Sasa unapata kuingia. Jack alichoma ya 40 inches hapa nini hapo, kiti itapita vizuri. Sawa sawa. So wacha nizunguke, I show you the windows from outside so that pia nikirudi ndani na waonyesha, na video yetu inaweza kuwa sasa imefika mwisho. Sawa sawa. So this is window ile yenye iko kwa dining, ukiona tamu zaidi, ukiona na hapo. Alafu hapa pia tuko na another window in a pantry. And then on this side hapa ndio hawakuwa wameniwekea grill, but ndio hiyo pia nataka kuwekwa, but inafanana na ile ya mbele. This is also another window, as you can see. The windows, our windows, you look at the windows that we did here, they contain, the artwork is perfect. Look at that window, the artwork is perfect. The kind of chuma tulitumia pia iko sawa, very strong, mzito. Najua wale wanajua mambo ya chuma and windows.
Wanajua kuwa huwa tuna advise chuma yako at least ikuwe mzito. We advocate for big windows. And if you advocate for big windows, it means that unafaa utumie chuma mzito, kwa sababu ukiwa na dirisha kubwa ukitumia weak chuma, then it will raise security concerns. Sawa sawa. So we always push at least madirisha zetu zikuwe kubwa, zikuwe kubwa, lakini pia tunaongezea as much as we want our windows to be big. Unaona kama hii ni window ya master bedroom, ndio ikuwe mzuri, serve purpose yake itakupatia tutahitaji nayo pia ikuwe na chuma strong. Chuma strong, nikisonga hapa you can see hizi ni tube. Wewe kuna mtu dirisha yake hata hii haiko, hata kwa frame ni ametumia hii, sawa sawa. So unaona framing yetu inakuwa mnono. Hii ni hiyo shutter sasa, halafu hii unaona hizo. So hizo vitu it's very essential when you are doing your windows. We advocate for big windows, but you need also to invest. Kwa nini? Yeah. Ambia ule jamaa zime tu ni kidogo. We advocate for these big windows, lakini tukisha pia tukiziweka lazima zikuwe mzito namna hii, unaona. Sasa kama hii, those who watched our first video, kuna jamaa hapa alikuwa anabeba, lakini unaona uzito iko wapi. Maybe niingie tu ndani niwaonyeshe, halafu nimalizie hapo. Coming inside just to show you from inside. Roger, mbia Victor na shoot video, anajifanya aje ni kama ajui hii kazi bwana. So we have our main door here also, it is here. Mambo ya level imekuwa nini kidogo na nini kidogo. This is our door. Niwaonyeshe tu our main door here. This is our main door. Iko hapo, tumeifanyia setting hapa. We did this from site. Tulifanyia hapa, tulinunua tu chuma alafu timu ikakuja ikatutengenezea madirisha zetu sambamba namna hii, as you can see. Sasa grill nayo ndio hii ukiwa from inside. Sijafunga hiyo mlango, but you can see. Have another window here. So our door is also outstanding. Na ni mzito kwa sababu ukiona hii mabati ni ya ile gauge 16, alafu ndani pia chuma zimepangwa, tubes. Those are our windows from inside. Hizi ndio zile tulitoa, wengine ataita salvage, but unajua kuna mtu mahali yeye anaweza tumia hizi, tusidanganyane, kwa sababu also affording this big strong windows is not a joke. Hata client wetu hapa mahali yako anajua yes, ametumia extra coin. But for me, I always say this, if you are doing your house, use that extra coin, tumia hiyo extra coin, but ufanye kitu yenye hautakaa ukiregret. At least ukiangalia unasema yes, nilitumia pesa na ninaweza ona matunda yake. Sawa sawa. For example, now look at our windows. If you are doing a big window, number one, they are beautiful. Number two, they are strong. Number three, they give you what we call in our lensman language fulfillment. Unaridhika, unaangalia hivi, unaridhika. Sawa sawa. Those are our windows from inside. Hii ni ya jikoni, iko hapa. Iangalia ndio hiyo hapo ya jikoni. Alafu hii ni ya pantry, pia tumeweka kubwa vizuri. And then we have another one there. I think this one will be our laundry. Ndio hiyo hapo. Alafu laundry, but ni kama haikuwa imewekwa ile provisions za nini. Another bedroom with another beautiful big window. Naona lighting very sufficient. Sawa sawa. And then coming here, hii sasa ni common washroom iko hapo, you can see its window is there. And then here we have another window iko hapo. Sawa sawa. Hiyo ni ya bedroom 2. And then in our master bedroom we have this one mega window which is also giving us sufficient light in this house. Alafu hapo ni common washroom, pia inatupatia sufficient light. Sawa sawa. So I was, oh, by the way, I was being shown, unaona kama hapa kwa master kuna leakage, nilikuwa naonyeshwa hiyo leakage inatoka hapo.
I think we have another one here, another knee, but that is from as it stands. I'm here for windows and knee, but just to also prepare our clients, since we will be doing the ceiling and everything, it's also good that I take note of such places so that we can sit down and see what we can do. Ndio tufanye nini, turekebishe vitu kama hizo, tusikuje tukaweka ceiling na hata before client akuje inapatikana iko chini. Sawa sawa. So kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki pia client wetu. I don't take it for granted giving me an opportunity. I don't take it for granted at all, kwa sababu he has trusted me, and the moment that you trust me you get such work. Madirisha tumemfanyia zile kubwa vizuri. Maybe nisongeshe karibu kamera, anaweza iona hivi live. Unajua pia ukiwa mbali you may not see them well, lakini ukisongesha hivi anaona vizuri. Ndio hiyo hapo. Maybe tena nirudi nje ndio aone na hii inaonyesha tu na ndani, at least aone chuma yake vizuri. Good people, it is called safari ya ujenzi. Sometimes ndio upate mtu amesha settle, inakuanga amepitia changamoto mingi. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.